Manager
Mimi naweza sema Kwanza mimi niko na watu wawili wameongea hapa mbele yangu.
wa cabbage.
Niko na huyu Oria. Oria aliomba kitu ya maana sana. Wengine ndiye sijui, wewe mwenzako akiomba kazi, we unaona anakaa hapa. Amesaka hapa mpaka akachoka. Akaona aombe kazi, if not siku moja unaweza pata amekufa hapa, najua. Sikudanganyi.
Ni mahindi.
Stress inaweza ua mtu. Usione mwenzako hata akikuja kila siku unibaie uji, unibaie uji. Huyu jamaa anafikiria vibaya sana, hata mahindi yake iko mbali kuliko hiyo uji umembaia. Oria ameomba tu vizuri MP yetu Babu Owino kazi. Babu, kama unasikia huyu kijana ni mtu amesoma. Oria amesoma, hata kama hajasoma kuna mahali anatosana naye, anaweza fanya kazi hapo, hata kwa ya kufagia, hata kama atakula tu 10,000 peke yake, akule hiyo, akitafuta yake yeye anaweza pata kazi peke yake.
Na sendaka senator.
We nyamaza Omosi. Omosi, hujawahi omba kazi mbele ya media na Oria ameomba. We nyamaza tu, Oria apate hiyo kazi yake, akisapata.
Oria na makaratasi moja ana.
Sasa nasema kama saidia huyu jamaa apate kazi, usimuignore. Amesema yeye ni kazini yako, mimi sijui. Usimwache ahangaike kwa boma. Kila mtu kama ako na kazi, kazi inakuanga rahisi sana, hata kama shida iko. Unamwambia sisi wako toa 50, nitoe 50 na nitoe 100, umeshapeleka mtu India. Lakini kama uko peke yako, wewe ndiye kila kitu. Mtu nyumba yake imeanguka chini, hello, uko wapi? Mtu anasikia malaria, hello, uko wapi? Hauta manage. Saidia huyu kijana yenu. Unataka naye anasema anatoka Siaya, msaidie yeye pia apate ajue payslip ni nini kwa maisha yake. Nikimaliza hiyo naingia kwa Okanga. Okanga nimeshukuru sana kwa hiyo moyo yake, hata vile unasema uko na akili, akili uko nayo. Sikudanganya tu, ukiangalia interview anafanya, huwezi jua Okanga vile unafikiria ni ile class amefika. No. Kuna mtu hata Solomon hakuenda shule.
Kweli.
Ama unajua mahali Solomon alisoma? Nani anajua?
Ni wanawake 200 ndio alikuwa nayo.
Nani anajua?
Ni wanawake mia mbili ndio alikuwa nayo.
Unasikia? Hata ukiingia kwa Biblia hakuna shule wametaja pale. Na wale waliandika Biblia hakuna mtu hata usome mpaka ufike pale, hakuna mtu anaweza fikia Solomon. Ukweli ama si ukweli? Lakini si lazima shule pia lazima tuende, lazima tujue what next. Lakini ukipata hata interview ya huyu jamaa anapiga interview poa sana. Hata kusema tu kweli, hapa kuna mtu ameshaenda KTN mahali sasa, kuna mtu Okanga alienda, na mimi nilikaa chini nikiona vile nilimwambia nimekuishi good luck kwenda vile Okanga aliuliza swali moja na Okanga Oscar Sudi moja moja alipiga simu akauliza Okanga, uko na hakika ulipata 400 na aliulizwa tena na mtu alikuwa pale alikuwa anamhoji. Wacha nijibu. Okanga alijibu hata yeye anaona watu wanasherekea na wale watu wanasherekea wamesoma kuliko yeye. It means hiyo kitu kweli. Kweli ama si kweli? Alafu Oscar akauliza tena.
Alipata Max Fund.
Wewe nyamaza tu. Oscar akauliza tena. Alimwambia Oscar, kama utatoa certificate yako ya class 8 weke hapa KTN. Mimi Okanga mimi ni nani? Sitatoa. Hawakufika hapo, ilienda tu hivi. It means walipigana 10-0 10-0. Sasa kinataka kumwambia Okanga, Okanga usiignore. Saa hii ukabila kuna hapa Kenya. Ukipata Oscar anaweza kutoa kwa jangwani, Okanga aende na mkono mbili.
Anaenda hata saa hii naenda mbio, rudi.
Unasikia?
Nakimbia ile mbio manyata.
Candidate.
I'm telling you the truth.
Yeah.
Sisi nyamazeni tu.
Ochero, tafuta mahali.
Sisi tunaongea hapa, lakini mtu atasimama na wewe. Ujui bahati yako iko pande gani, ama ukweli ama si kweli?
Ni ukweli.
Hapa kuna wengine wameshapatana wakubwa, hata mimi nimepatana nayo, lakini hujui bahati yako iko.
Wapi?
Unaweza tafuta bahati yako uende Northeastern, uende wapi, lakini hujui bahati yako iko tu hapa Jacaranda. Kuna mtu anaweza kuja kupiga tu clip moja tu hivi Na upate mtu anasema huyu kijana ako wapi? Ndio ifike mahali mtu wa UDA, Oscar Sudi, watu wanasemanga hajasoma ndio anaona Okanga akamwambia Okanga kuja nikupee ukuwe manager ya wale wanasanya hizi takataka. Okanga takataka iko na pesa mbaya sana.
Bwana.
Na Okanga mimi kinaweza sema kama kwa songa songa.
Na ya cabbage. Hey.
Ukipewa manager, Kidi Songa Songa atakuwa personal secretary yako.
Hey.
Sawa? Sasa mimi ukienda hapo, enda na ukwetu na hiyo wisdom, umwambie tu ule jamaa. Usione ani wewe unataka tu kuangalia ya leo hii. Angalia future ya watoto wako. Angalia future yako. Utu usipige kelele. Na mimi nikienda Western hata nikipiga simu napata Okanga bado anafagia huko Kakamega. Hata mimi nitakuwa hata disappoint. Nikipata kama anafanya kazi kwa ofisi, yeye mwenyewe ndiye atanipea soda. Ama wewe unataka ukikuja Migori unasema ule kijana alikuwa anapiga kelele Jacaranda. Alafu kinataka kumwambia Okanga ya mwisho. Alafu niende. Okanga kitu wache. Politics yako imeenda juu hata kuliko ya wale wengine unataja hapa. Hata mimi at least saa hii nikipewa podium na wale MPs wako pale na tuuse sera one by one. Shida ina Wakenya wana face ni kuna kika 98 wale wako pale wanakula pesa bure, nitaweka chini.
Utagonga wote.
Sikudanganyi. Juu kuna wengine walipigiwa kura kwa parliament wajaiongea hata leo hii. Hata kusema tu barabara kutoka kwa Mama Nyango mpaka kwa Mama Chieng ni mbaya, hawezi muambia speaker. Yeye kazi yake alipwe, apige finance bill yes peke yake. Sikudanganyi. Na kinataka kumwambia ndugu yangu, umesema kitu kingine hapa na hiyo ni umesema by mistake. Na kila kitu kila siku namwambia hiyo ndio kitu kisaacho Okanga tu pub kupiga picha na anaitwa Gachagua. Okanga utapiga hata kesho kutwa. Sikudanganyi. Hakuna mtu hataki mtu ajui politics. Juu saa hii watu wanapanga line up. Kweli si ama si kweli?
Ni ukweli.
Watu wanapanga line up. Na MPs wanaangalia mtu ule mtu anaongea na unaongea nini? Unaleta point. Wangapi wanakufollow? Wengi sana. Wangapi wananifollow? Na hata sijui wengine wako na pesa hata kuliko mimi na anataka kujua Songa Songa alisema nini. Saa hii umesema ati Opiyo Wandayi ndiye mwenye SS ya energy, kweli ama si kweli? Western na Nyanza apeleke transformer poa poa, lakini Central apeleke Bonoko. Yeye ndiye amesema hiyo ni ukabila. Hiyo peke yake ndio wachana nayo.
Sawa.
Sababu gani nasema hivyo? Hata watu wa Central walipigania hii Kenya. Na hata ukisoma, alafu nimalize dakika mbili tu. Na alafu naenda kabisa dakika mbili tu. Nasema hivi, ukisoma Eastern government side ya.